Hali gani popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Tupige Story. Leo kipindi chetu kipo ndani ya nchi ya Tanzania katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Huko leo nimepata fursa nzuri kabisa ya kuzungumza na mjasiriamali mmoja kwa jina la Meshack Lwenje ambaye atatujulisha shughuli zake ni zipi. Nimefurahi sana kupata mwaliko huu kwa sababu nilijaribu kwa muda, lakini sasa tumefanikiwa. Nataka tuone vijana wa Tanzania namna gani wanavyojishughulisha. Bwana Lwenje, karibu katika kipindi chetu cha Tupige Story.
Oh, mi nashukuru sana. Kwa majina kama alivyosema mheshimiwa hapo, naitwa Meshack Lwenje. Mitandao ya kijamii tunajulikana kama Kilimo Halisi. Ndio. Tunachokifanya sisi hapa tunajishughulisha na mambo ya kilimo, tunazalisha miche lakini pia tunahusika na kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwamba tunasambaza mifumo ya umwagiliaji ambayo ndio hizo drip system, drip kit. Mara ya kwanza ilikuwa mtu kupata ilikuwa na pesa ya kuweza kuwa na drip system za eka moja zaidi ya milioni 2, lakini sisi tumeweza kurahisisha kwamba hata mtu akiwa na shilingi 15,000 anaweza kawa na system ndogo nyumbani kwake ikamsaidia. Tupo naam,
Labda kabla ya kufika kote, kwa maanake umenipeleka mwendo wa kasi. Mimi bwana, nataka kwanza nikujue Lwenje au Meshack Lwenje ni nani?
ndio,
Manake ukitizama hiyo technology uliyozungumzia kutoka kwenye milioni mpaka 10,000 na inaonekana ni mtu ambaye alikuwa na elimu ya hali ya juu.
ndio, ndio.
Kwa hiyo tupe historia yako kwa ufupi kabisa. Umezaliwa wapi, elimu yako, na halafu ndo tutasonga na masuala mengine.
Histori okay. Historia yangu kwa ufupi, mi ni mzaliwa wa Mbeya ambako saizi imegawanyika ni wilaya ya Songwe. Kuna kijiji kinaitwa Mlowo. Nikawa nimesoma huko shule ya msingi lakini nikaenda sekondari, nimesoma shule moja inaitwa Njombe Sekondari, ipo Njombe, ndo nimemaliza pale advance. Baada ya hapo nikajiunga na elimu ya juu, nikaenda chuo kikuu cha kilimo SUA, Sokoine University of Agriculture ambayo iko Morogoro, ndo nikaanza kujifunza pale mambo ya horticulture. Baada ya kumaliza hapo nikakaa kidogo mtaani, lakini nikaona elimu yangu hainitoshi, japo nimemaliza chuo nahitaji kujiongezea vitu. Nikawa nimewatafuta watu toka Israeli, walikuwa pale Balton Kisolanza, kuna meneja mmoja anaitwa Bwana Mika. Nienda pale kujitolea kwenda kufanya kazi bure tu, lengo ni kupata uzoefu, sababu nilikuwa nafahamu mtu ukitaka kupata uzoefu wa kilimo kipindi hicho ilikuwa mpaka mtu ujaze fomu uende Israeli. Sasa mimi nikasema kuna mtu namfahamu yupo ametoka Israeli, naweza nikaenda nikajifunza vitu vingi toka pale. Basi nikaenda pale nikajifunza, kuna vitu vingi nilijua. Baada ya hapo makampuni mengi yakawa ameniona kwamba naweza nikafanya nao kazi, wakawa wamekuja kuniambia kwamba wanaweza kaniajiri, lakini nilibahatika kufanya kazi na watu fulani walikuwa wanaitwa au walikuwa ni kampuni moja ilikuwa inatoka Kenya, lakini walikuwa wanahusika na mambo ya installation ya hizi greenhouse na drip system. Nilifanya nao kidogo lakini baadaye ukawa umekuja mradi wa watu wa NCA, Norwegian Church Aid, kwa kupitia makanisa tofauti tofauti hapa Tanzania, wakawa wanataka jinsi gani, wanaangalia jinsi gani ya kuweza kuwafikia wakulima wadogo na wakapata mafanikio. Ingali tunafahamu kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini jinsi gani wanaweza kuwafikia wakulima na wakapata mafanikio. Kwa hiyo katika mbinu ambazo waliziona mojawapo ni kwenye kilimo, kwa sababu tunaamini kwamba kilimo kinatoa ajira kwa watu wengi sana, lakini ukiacha ajira pia kitawasaidia familia, watapata kupata chakula na vitu vingine pale nyumbani. Sasa ndo ukawa umekuja huo mfumo wa njia rahisi wa kumwagilia kwa njia ya matone, drip irrigation, ambapo zamani ilikuwa ni mpaka kama nilivyosema mpaka uwe labda na milioni 2 milioni 3 uweze kuinstall kwenye eka nzima. Sasa kushirikiana na watu wa NCA, alikuwa mheshimiwa mmoja hapo, bosi wangu alikuwa anaitwa Bwana Jacob, ndio tukawa tumeweza kufikiria hicho kitu cha mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone kwamba tunataka huyu mkulima mdogo ambaye ana mtaji mdogo aweze kutumia hii teknolojia, tutamshawishi vipi wakati ni ya gharama? Kwa hiyo ndio ukawa umetolewa mfumo wa kutumia madumu tu, kwamba dumu la lita 20 liweze kutoa maji sehemu husika ambapo kuna mmea, ndo maji yaweze kwenda. Kwa hiyo ndo hapo jinsi ilivyoanza, na niliweza kufanya nao kazi kuanzia mwaka 2016 nikaenda nao mpaka mwaka 2020, 2020 mikoa tofauti tofauti, maana nimefanya Mbeya, nikapelekwa Manyara, nimeenda Karatu, lakini nikaja kaskazini pia ambako ndo mpaka mwisho mkataba umeisha. Basi nikasema na mimi pia nahitaji niwashike mkono watu wengine niweze kutoa fursa ya elimu, lakini pia nitengeneze ajira kwa watu wengi. Naam.
Asante sana, ni story moja nzuri sana. Labda umeelezea namna gani ulivyoanza. Kwa hiyo kuna labda amini Mdhamini wa taasisi yoyote ya nchi ama unajidhamini wewe mwenyewe?
Kusema ukweli mimi sina mdhamini yoyote toka nje ya nchi. Kama unavyoona kwenye video zetu hapo, sisi udhamini mkubwa ambao tulionao ni juhudi na bidii ya kufanya kazi, na kitu kikubwa ambacho kinatufanya mpaka watu wengi wanatufahamu ni tunajitahidi tufanye kazi bora yenye viwango, ili mtu mmoja akifanyiwa basi awe ndo ambasada wetu, aweze kuambia watu wengine kwamba jamani, wale watu huduma yao ni nzuri. Ila tunashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waituunga mkono kama vijana, kwa sababu kuna muda nitafuta nguvu kwa vijana wenzangu, tukaungana tukatengeneza kikundi. Kupitia kikundi serikali ikaweza kutupa mkopo, huo mkopo ambao unatolewa 20% kwa vijana, huo mkopo ambao tunaurejesha taratibu taratibu, na wenyewe pia utaongezea nguvu kuweza kumove mpaka kufika hapa, kwa sababu tunaamini kidole kimoja hakivunji chawa, kwamba mkishirikiana watu wengi basi mnaweza mkapata matokeo mazuri zaidi. Nashukuru ndo nguvu pekee ambayo tulipata support kutoka kwa serikali, huo mkopo. Lakini kwa sehemu nyingine kusema kweli pambana sisi wenyewe. Yeah.
Sasa inaonekana ni kuwa umejishika vizuri kabisa. Kwa hiyo kwenye hii taasisi ya Kilimo Halisi ni yako wewe personal au kuna yani ni NGO ya watu ambayo wewe unaiongoza na kuna wengine kama waajiriwa?
Kilimo Halisi ni kama mimi naiongoza, ila ni ambayo ina watu wengine, vijana wenzangu wengine ambao tunashirikiana nao ili kuweza kupata matokeo, kwa sababu peke yangu sitaweza, lazima ushirikiane na wengine. Kuna vijana wengine ambao pia tunasaidiana nao. Ila kikundi ambacho tulikifanya mara ya kwanza kilikuwa kinaitwa Youth Green Movement. Hicho ndio kwa kikundi ambacho kilikuwa kina vijana wengi, tulianzia hapo. Na katika hicho kikundi kila kijana aliweza kutoka na nguvu yake na kila kijana alitoka kutoka na idea yake, kwa sababu tulikuwa hatufanyi tu kuzalisha miche, tulikuwa tunalima kupitia hicho kikundi cha Youth Green Movement, ambapo tulitengeneza pesa nyingi sana, lakini pia tukatengeneza ajira nyingi sana, tulimiliki mashamba mengi sana. Lakini mimi nikaja na hii branch ya kuzalisha miche, maana nikagundua kwamba kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Mara ya kwanza ilikuwa mtu unaweza ukavuna ukaotesha miche chini, ukaitoa chini ukaipeleka shambani ikafanya vizuri, lakini sasa hizi changamoto iliyopo, jua ni kali. Mche ambao ukiutoa chini ukiupeleka shambani lazima utapata hasara tu, kwa sababu umenunua mbegu bei ghali, lakini jua litakufanya ushindwe kufikia matokeo. Kwa hiyo tukaona ni fursa tayari, kwa sababu sisi tumetumia changamoto ya huu ukame kwamba iwe fursa, kwamba tuzalishe miche tuwauzie watu waweze kupata matokeo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, na nashukuru mwamko unazidi kuwa mkubwa kwa hata wale wakulima ambao wanaamini kwamba inatakiwa endelee kutumia njia za zamani, wameshakubali kwamba inatakiwa waadapt, kwamba ndio mabadiliko ya tabia nchi kweli yameshatufikia. Njia pekee ya kufanya, kwa sababu hatuwezi stop kwanza kufanya agriculture, lazima tuendelee, kwa sababu lazima kila siku tule. Kwa hiyo njia pekee ni kuadapt technology ambazo zinaweza zikapambana na hiyo climate change. Nashukuru wakulima wengi wameweza kuadapt na wanafanya vizuri, kwa hiyo tunaendelea kuungwa mkono taratibu. So hicho ni kitu ambacho tuna appreciate sana. Yeah.
Nimekusikia few times unazungumzia mabadiliko ya hali ya nchi, labda ungetuelezea kwa uchache ili sisi tuliokuwa hatujui haya mabadiliko ya hali ya nchi ni kitu gani na inakuwaje?
Kwanza kitu kimoja ambacho nilikuwa napenda kuzungumzia kwa sababu hii ni kitu ambayo inaathiri dunia nzima. Miaka ya nyuma nadhani ulikuwa unafahamu, tulikuwa tunaweza kufanya prediction kabisa, tukasema tunafahamu ni hizi ni nyanda za kaskazini, kwamba mikoa ya pwani tunakuwa na mvua mara mbili, tutakuwa na vuli, tutakuwa na mvua za masika. Tunafahamu sasa hizi ni nyanda za juu kusini, labda Mbeya, Iringa, tunafahamu labda kuanzia mwezi wa 10, 11 mvua zitaanza, masika itakaa labda mpaka mwezi wa 3, wa 4 itaisha. Lakini mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho kimepelekea hatuwezi kupredict hivyo vitu. Lakini pia ongezeko la joto na jua limekuwa kali mno. Nadhani unaweza ukaona hata mlima Kilimanjaro ice inaendelea kufanya nini? Inaendelea kuyeyuka, umeelewa? Lakini haya mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa pia na shughuli za binadamu, kwa sababu tunakata sana miti lakini hatupandi miti. Hiyo pia ni changamoto. Matumizi ya kuni kiholela, ndio maana tunapenda kushauri hizi teknolojia mpya zinazokuja kama za gas na nini, ni elimu ambayo inatakiwa itolewe kwa watu wote kwamba jamani, tunapokata miti sio tu kwamba unakuwa unajifaidisha wewe, lakini pia unakuwa unajimaliza wewe mwenyewe, kwa sababu mti ukiukata leo, madhara yake ambayo unakuja kuyapata kama utapanda na mti kitakuja kutokea ni kwamba kuna siku utakuja kukosa mvua, kuna siku jua itakuja kuwa kali, na kuna siku hivyo vyanzo vya maji ambavyo tunavitegemea vitazidi kukauka. Kwa mwisho wa siku hali itakuwa ni mbaya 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 kila siku. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho kina affect dunia nzima. Jua limekuwa kali sana, hatuwezi kufanya makadirio kwamba mvua itakuja lini, na hata ikija haiji kwa kipimo ambacho tumezoea siku zote. Itaweza kaja kuwa kubwa sana ikaleta mafuriko, Kwa hiyo zote hizo ni athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini binadamu tumekuwa tukihusika sana kwa kiasi kikubwa kwenye kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Yeah.
Sawa sawa. Sasa nije kwenye upande wa kilimo chenyewe, kwa sababu umetaja mikoa kadhaa ambayo ulipitia. Kwa nini ukaamua sasa base yako iwe Kilimanjaro? Je, hapo Kilimanjaro kwenye hayo mabadiliko ya nchi, tabia ya nchi labda haieffect sana kilimo, ama ndo katika hizo process zako za kilimo mnaweza kuicontrol vizuri ili hayo mazao, hiyo miche mnaofanya kuwa isiwe affected na mabadiliko ya tabia ya nchi?
Kwanza nashukuru kwa swali lako zuri ambalo umeuliza. Ni kweli mimi nimepita mikoa mingi. Nimepita Mbeya, nimeenda mkoa wa Songwe, nimeenda Manyara, lakini nimeenda Karatu, ndo nikaja Kilimanjaro. Kwanza kilichonifanya nibaki Kilimanjaro ni vitu vingi, lakini pia iwe elimu kwa watu wengine. Tanzania kuna fursa mikoa mingi sana, na ikiwa tu umezaliwa kama Mtanzania, tambua tu kwamba sehemu ambayo upo yote ile pana fursa. Zaidi zaidi tunaendelea nitumie fursa hii kutoa ushauri kwa vijana kwamba tuangalie, tuwe wabunifu pia, tubuni kitu kingine ambacho hata mtu mwingine hajakifanya, au hata kama kuna mtu kakifanya, lakini kifanye kwa uzuri zaidi ili uweze kupata matokeo makubwa zaidi. Kilichonifanya nibaki Kilimanjaro kwa sababu niliona hapa ni kama center, kwa sababu hapa nikitaka nisafirishe mzigo uende Dar es Salaam ni rahisi, lakini pia Kilimanjaro kuna wakulima wengi sana. Lakini nilichokiangalia kingine Kilimanjaro, hapa ni sehemu ambapo nipo jirani na nchi nyingi. Hapa ni karibu na Kenya, unaweza nikafanya nikadeliver pia mzigo wangu, lakini pia nipo karibu na Uganda, hapa pia nipo karibu na Rwanda, Burundi pia, si ndio? Kwa hiyo nikaona hiyo pia ni fursa, lakini nikaona pia kwa sababu mkataba wangu ulivyokuwa umeisha na watu wa KKT, ni sehemu ambayo nilikuwepo, nikaona kusimamia mali ukiwa mbali ni kazi, nitakiwa mali ambayo unaifanya unaisimamia, usimamizi mzuri unaweza kukupa matokeo mazuri. Kwa hiyo nikaona nibaki hapa hapa nifanye hichi kitu, lakini nashukuru pia support ambayo naipata kutoka kwa wakulima, wameweza kuadapt hichi kitu kwa haraka sana, na wananisaidia kufikisha ujumbe hata kwa wengine, ndio maana hata mikoa mingine pia tunapeleka huduma. Yes.
Labda kuhusu mazao, ni mazao gani ambayo unahisi ndiyo mazao makuu ambayo wewe unadili nayo na yanakupatia wateja wengi?
Mimi nafanya mazao yote ya horticulture, lakini kwa haraka haraka hata hii swali nijibu pia kwa mkulima mwingine pia ambaye anafikiria kupata pesa nyingi kwenye kilimo. Cha kwanza inatakiwa kwanza apate elimu ili ajue anapenda kufanya nini. Lakini kingine, zao ambalo linawapa sana watu pesa kwa haraka, yani ukisikia mtu ampata milioni 50, milioni 80, milioni 100, basi ni nyanya. Ndio maana inaitwa nyanya ni nyanyue, nyanya ni nyanyase. Kwa nini wametumia hilo neno? Kwamba kuna muda nyanya inaweza kukupa pesa, lakini pia kuna muda nyanya inaweza kukugaragaza. Kwa hiyo ni wewe tu kuwa na timing nzuri ya muda sahihi. Lakini kwenye horticulture pia kuna mambo ya vitunguu, lakini kuna mambo ya pilipili hoho, na pilipili hoho pia inawatoa watu. Ni wewe tu utaamua bajeti yako ikoje, kwa sababu kama una capital ndogo tunakushauri at least uanze na pilipili hoho, ila nyanya itahitaji vitu vingi. Nyanya kuna muda inataka mti, nyanya kuna muda inataka uchimbe mashimo, uweke miti, ifungwe kamba, lakini pilipili hoho hizo gharama hazitakuwepo kwa sababu itakuwa na vitu vichache na inahitaji. Lakini ukiacha hizo pilipili hoho na nyanya na mboga mboga ambazo aina zote nafanya, miche ya spinach, Chinese, sukuma, ambacho nawashauri wakulima wengi hivyo vitu wavilime. Kabla hata kuvuna nyanya uwe na mboga mboga zitakusaidia hata kuhudumia shamba lako baadaye. Kwenye upande wa horticulture hapo pia nina miti ya matunda ambao nina papai na embe, nakuwa nina parachichi za muda mfupi hizi Hass ambazo ndo saizi ni rahisi kusafirisha kwenda sehemu yote duniani. Lakini pia ninafanya passion ambazo zinatafutwa sana. Kwenye horticulture pia nimekuja kuanza kufanya herbs ambazo ndo saizi watu wengi sana tumejaribu kuwashauri wanaendelea kuzitumia. Hata ukitaka kuotesha maua nyumbani tunawaambia otesha na herbs chache ambazo zitakusaidia, utazitumia kama dawa pia, kwa sababu herbs ukiacha tu kwamba itapendeza mazingira yako, lakini ni kama dawa. Nyingi ndo hizo zinaweza zikafukuza nzi, zikafukuza mbu, lakini pia kwenye mwili wako pia zikakusaidia kutoa hata baadhi ya sumu. Yeah.
Sawa. Mbegu za hayo uliyozungumza unazipata wapi? Kuna moja kati ya video zako nimeona kuna packet fulani ambazo hata huku Ulaya tunakuwa tunaziona tunanunua katika supermarket. Wewe mbegu hizo unazitoa wapi? Ni hapo hapo Tanzania ama unaagizishia kutoka nje ya Tanzania?
Kwanza kuhusu mbegu kuna makampuni mengi ambayo yanatusaidia sana kupata mbegu. Nafanya kazi na makampuni mengi, kuna hao Balton, kuna hao East West, wote hao nafanya nao kazi na makampuni mengine kama Seminis. Kikubwa tunakuwa tunaangalia ukanda kwa sababu sio kila mbegu inafanya vizuri kila mkoa na sio kila mbegu inafanya vizuri kila season. Kuna kipindi cha mvua, kuna baadhi ya mbegu zinafanya vizuri, Lakini kuna baadhi ya mbegu zinafanya vizuri kipindi cha jua tu. Lakini kuna baadhi ya mbegu zipo mahususi kwa ajili ya kukabiliana na hiyo climate change, mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia kuna baadhi ya mbegu ambazo sasa zenyewe zinaweza zikapambana na baadhi ya magonjwa au baadhi ya bakteria. Kwa mfano kuna mnyauko unaosababishwa na bakteria. Kuna baadhi ya mbegu ambazo hazipigwi na hiyo BW, bacterial wilt. Kwa hiyo mbegu zinasambazwa na makampuni hapo hapo Tanzania, tunazipata vizuri na ni makampuni ambayo yamesajiliwa kabisa na serikali yetu na yanalipa kodi. Kwa hiyo wanatusaidia kupata mbegu. Japo huwa kuna baadhi ya wakulima wanapenda mbegu za asili kabisa, na zenyewe pia huwa tunazo. Tunazalisha mbegu za asili, tunawasambazia wakulima. Tunashirikiana na kituo kimoja kipo Arusha, AVRDC, World Vegetable Center, ambao wanatusaidia pia kupata hizo indigenous seeds kwa ajili ya watu ambao wanataka mbegu za asili, kwa sababu tunaamini kwamba ukitaka kuitawala dunia au ukitaka kujitawala, mojawapo cha kutawala ni mbegu pia, kwa sababu kwenye seed ndo kuna kila kitu. Yeah.
Kuna swala moja ambalo labda nina mtu ambaye alikuwa anafanya kilimo na katika kazi zake za kilimo alikuwa anataka kuleta mzigo hapa Uingereza, na moja katika sharti alilopewa aliambiwa ilikuwa ni nyanya, akaambiwa tuletee nyanya ambazo zitakuwa zimeoteshwa bila kutiliwa madawa.
Ndio.
Je, kwako wewe kilimo chako wewe unatumia madawa ama ni kwa sababu madawa yenyewe wanakusudia ni kuzifanya ziwe zina grown up haraka sana na wanakuwa hawapati ile asili yenyewe. Wewe kwako hilo unalizungumziaje? Na wewe unatumia madawa au na wewe unatumia njia ya asili kuhakikisha labda mazao yako yana grow up katika hali yake ya kawaida?
Naomba nikujibu hilo swali, kwa hilo swali nitalijibu kwa muda mrefu kidogo kwa sababu lina vipengele vingi. Kwanza ambacho umekisema hapo ni kitu kinaitwa organic, kwamba wanataka kitu ambacho kiwe fresh, hakina kemikali, kwamba mtu apate au ambao wanachukua hivyo vitu ambavyo tume export, I mean tume export vile vitu ambavyo havina kemikali. Ni kitu ambacho kinawezekana, inategemeana na market imekaaje na uzalishaji na nani anakichukua hicho kitu. Kwanza kuna changamoto kubwa sana kwenye issue ya organic. Changamoto yenyewe ni elimu ya wale ambao wana produce hivyo vitu, kwa sababu kama ni dawa za madukani zimeandikwa kabisa kwamba hii dawa baada ya siku 7 usiweze kuamini, baada ya siku 7 unaweza ukakivuna hicho kitu. Lakini changamoto ambayo inatokea mpaka tunaenda kuharibu hayo masoko ya nje, ni mtu anaenda kuvuna kitu ambacho hakijafika zile siku 7, anakipeleka sokoni. Mwisho wa siku unakuwa umemuuzia mtu, umemlisha sumu. Mtu amekupa pesa, baada ya kumpa chakula umempa sumu ambayo inaenda kumuua. Sasa hicho kitu kinatu affect sana, tunaenda mpaka kuharibu masoko yetu. Kwa sisi hapa tunafanya vitu vingi. Kwanza kuna watu ambao tunawapa somo jinsi ya kuzalisha vitu kwa njia ya organic, na si wenyewe vitu vingi tunazalisha kwa njia ya organic, japo kuna baadhi ya vitu hatufanyi organic. Hiyo lazima tuwe wazi. Kwenye stage za kwanza kuna vitu hatufanyi organic, ila kuna baadhi ya vitu tunafanya pure organic, havigusi kabisa masumu, kwa sababu nitakupeleka sehemu utaona sisi tunafuga sungura, lakini tunafuga minyoo kwa ajili ya kupata ile TWM liquid fertilizer, ile vermicompost tunafanya. Lakini pia kwenye upande wa sungura tunapata mkojo wa sungura ambao unatusaidia kuweza kuspray baadhi ya wadudu kama aphids, white flies hawapendi, tunafanya hivyo. Lakini nilikuwa nataka nikujibu hapo hapo, kuna changamoto kubwa sana kwenye issue za organic. Changamoto mojawapo ni kwamba mtu ambaye anazalisha kwa kutumia organic alafu akienda kuuza same price na yule mtu ambaye anazalisha kwa njia ya kawaida, huyo organic anakuwa mpata hasara, kwa sababu hajatumia mabuta, hajatumia nini, ataenda kukuza kitu kwa muda mrefu, au then havitakuwa vingi compared na huyu ambaye amefanya kwa kutumia njia za kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku akienda kuuza same price, obviously huyu organic atapata hasara. Mfano hizi mbolea za viwandani, nikitaka niweke labda kwenye eka moja nitatumia labda 50 kg ya NPK, lakini kwenye eka moja nikitaka niweke farmyard manure unaongelea tani kadhaa. Sasa unaweza ukaona application ya tani labda 30 40 kwenye eka moja inahitaji labor wangapi? Ni wengi, alafu then ita take time kuanza kufanya kazi, maana hazita release nutrient quickly ukicompare na hii hapa ya kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku kama price itakuwa ni moja, kwa mwisho wa siku huyu anayezalisha kwa njia ya kawaida atapata pesa kuliko huyu. Kwa kama mtu anaangalia pesa, that's why organic inakuwa ni changamoto. That's why mimi naendelea kuwa convince watu kwamba grow your own food, kwa sababu food is medicine. Na kitu kingine, afya yako wewe una nguvu kubwa zaidi ya kuicontrol, na wewe unaweza ukaamua kwamba mimi nile nini nisile nini, lakini endapo tutaamua kwamba ni grow my own food. Lakini kitu kingine, kama kuna hawa local people ambao wana produce kwa kutumia organic method, ni zaidi zaidi nitakiwa tuangalie jinsi gani ya kuwa support na kuwapa nguvu waendelee kuproduce, kwa sababu kama utanunua kitu kwa bei mbaya ambao haitamconvince kwamba tomorrow ni produce tena, mwisho wa siku hawezi kuendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo kuna challenge kubwa sana kwenye issue organic, sio tu hapa Tanzania, ni duniani kote. Na kitu kingine ni demand. Kuna muda ambao demand ya food inakuwa kubwa, price ina rise, inawachanganya hawa maproducer. Wanasema sasa kama price iko hivi na chakula chenyewe ndio hichi, mwisho wa siku atazalisha kwa njia yoyote tu ile hata ambayo sio salama, cha msingi tu apate pesa, na hiyo kitu inatuletea matatizo. That's why saizi unaona issue ya cancer, figo imekuwa ni shida sana, lakini kutokana na hizi kemikali. Kwa mimi wito wangu hata kwa wale ambao wanatumia dawa za kiwandani, mbolea na nini, elimu itolewe ya kutosha, jinsi gani ya kutumia hiyo kitu itasaidia. Lakini kwa wale ambao wapo interested na mambo ya organic, sisi tunaendelea kufanya training, tunawafundisha na tunashukuru wanafunzi wengi wanaendelea vizuri. Yeah.
Asante sana, umenijibu kwa uzuri kabisa na kwa urefu na imefahamika. Umezungumzia mnafuga sungura, labda uko kwenye kilimo, nafikiri na mifugo inakuwa ni pati ya kilimo, na mifugo mingine yote mbali ya sungura.
Sure. Ndio. Tuna mifugo mingi, tumefuga sungura, lakini pia tuna bata, lakini pia tuna kuku. Faida yetu kwa sisi ambao tunafanya kilimo ukifuga, kwanza kusaidia vitu vingi. Ni kwenye mboga, kuna mboga ambazo unakuta zinatakiwa zifanyiwe pruning. Ile mboga ambayo umefanyia pruning, ukimpelekea sungura, ukimpelekea kuku, ukimpelekea bata, atakula. Kuna muda unavuna nyanya, kuna nyanya ambazo zinakuwa zina substandard, standard zake ni ndogo, una uwezo wa kuwapa bata wakala vizuri, lakini bata pia wakakusaidia kukupa samadi ambayo ukaipeleka shambani, ukaenda kuimprove soil structure, ukaongeza fertility kwenye soil yako, mwisho wa siku ukapata mazao mazuri na udongo wako ukawa salama. Ni kweli tunasema tunahitaji kununua mbolea za madukani, lakini bila kutumia mbolea za asili, mbolea dukani peke yake haiwezi kukusaidia kwa sababu utaendelea kuiharibu ile mbolea, udongo wako. Mwisho wa siku udongo wako ukiharibu utakuwa kama vile teja. Unajua teja asipopata hizo drugs, kama ni madawa ya kulevya, mwisho wa siku mwili wake hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo udongo wako ukija kuweka mbolea, usipoweka mbolea, ukiweka tu mmea peke yake mbegu, hautapata mazao, hautavuna kwa sababu umeshazoea kila siku udongo upo addicted na fertilizer. Lakini kama utaweza kutumia hizi organic, ukatumia local, ukatumia manure, ukaenda kuimprove ile soil structure yako, hata ukitumia mbolea ya dukani haitaweza kuaffect as much kama mtu ambaye ameweka kwenye udongo ambao ni plain. Yeah.
Shukran. Kuna mradi umeingia, nimeshasikia sana watu wanazungumza siku hizi mifugo ya nafikiri bwawa la samaki kama sikosei, sina hakika kama right.
Ndio.
Labda wewe katika hizi project zako unayo ama kama huna unafikiria labda kufanya hilo kitu,
Ndio. Mradi gani?
bwawa la samaki, kufuga samaki?
Bwawa la samaki, mi ni kitu ambacho nakifikiria tena, sio tu bwawa la samaki peke yake, kwa sababu mi naamini kwenye agriculture, ukitaka utengeneze profit kubwa, inatakiwa uangalie jinsi gani ya kureduce cost of production. Mi naamini nikifuga samaki, yale maji ya samaki nikiyapeleka kwenye bustani yangu, obvious yatafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya mboga nitazirudisha kwenye bwawa la samaki, samaki watakula. Lakini pia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi nahitaji sana kutengeneza organic fertilizer, mojawapo ni azolla. Sasa ukiwa na bwawa la samaki unaweza ukawa na bwawa lingine ukatengeneza ukawa unalima azolla. Azolla ina protein nyingi sana, samaki wanakula, lakini azolla pia nikidry vizuri inaweza ikawa nini, ni mbolea nikipeleka shambani, ina improve soil structure. So mi kwenye samaki lazima nifanye, na tunafahamu samaki inasaidia sana mambo ya brain, lakini kuongeza kinga na ina calcium za kutosha, and it's very easy to produce, so lazima nifanye.
Sawa. Wateja wako labda ni wateja wa aina gani? Una wateja nje ya nchi?
Tuna wateja wengi nje ya nchi. Kuna baadhi ya Watanzania wako nje ya nchi wananiungisha, wananisupport. Mara ya mwisho kuna mbegu nilituma nchini Brazil iliweza kufika vizuri na akaniambia amepata, japo tumtumia mtu mkubwa kidogo alipeleka. Lakini Kenya tunafanya nao kazi, Uganda tunafanya nao kazi, na wengine wateja ambao tunawapata, hauwezi kumtumia product lakini anataka elimu, kwa hiyo unakuwa unamcoach online, so au si pia tunawachukulia kama customers pia wametuangalia Kilimo Halisi kwamba tuna kitu, wametufuata, tunawafundisha pia, tunaendelea kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ndo baadhi ya wateja ambao tunao, lakini kwa hapa Tanzania ni karibu mikoa yote tunafanya kazi. Na tulikuwa tunapenda zaidi elimu isambae ifike maeneo mengi sana. Tunashukuru baadhi ya mashirika wanakuja kutuangalia tunafanya nini, na wao pia wanatutia nguvu kwa kutuungisha tunachokifanya. Mara ya mwisho tulikuwa tunafanya na watu wa Farm Africa. Tumeweza kusupply mbegu na miche kwa wakulima wao, Wameweza kuadapt technology kwa sababu ni watu walikuwa wanamwaga mbegu chini, lakini baada ya kuwaonesha kwamba wanataka kuanza kufanya kitu fulani, sasa hizi wanafanya vizuri kabisa. Na tulichofurahi zaidi, wametengeneza faida. Wametengeneza faida. Kama kuna wakulima wapo ni Kondoa, waitumia eneo lao, walitumia mtaji kama wa 600,000, lakini tumefurahi supply tuliyopata, wamepata milioni 4. So au vijana I'm sure saa hizi watataka kufanya kwa ukubwa zaidi kwa sababu ilikuwa ni eneo dogo. Yes.
Kama kuna watu ambao labda wanataka elimu na wako mbali na Kilimanjaro, mnatumia mbinu gani katika kuwapa hiyo elimu kuhakikisha wanafanya vile ambavyo inatakiwa ifanyike?
Kwa sisi elimu tunachokifanya kwanza tunatumia kwanza kwa njia ya WhatsApp, lakini pia tumeandaa baadhi ya vitabu documents ambazo tunawatumia. Kwa hiyo tuna mwongozo ambao tunaamini tukimpa mkulima yote yule tutambadilisha. Lakini ambacho tunakifanya kitu kingine ni kumuuliza yeye mkulima anapenda kufahamu kitu gani. Sisi tutakupa mwongozo wa kwetu. 1 2 3 nitakiwa upitie. Ukiwa kama mkulima ili uwe full kabisa, nitakiwa 1 2 3 ufahamu. Lakini pia wewe mkulima tutakuuliza unapenda kujifunza vitu gani vingine ukiacha hivi tulivyokupa. Kwa pia mkulima naye atasema. Na kwa hiyo gharama, na tulianza kwa gharama ndogo sana. Mara kwanza tulianza kwa shilingi 20,000, demand ilivyoongezeka tukaongeza 30,000, sasa hizi tumefanya 50,000. I'm sure mwaka kesho tutaongeza, gharama itakuwa kubwa. Lengo sio tuwe na watu wengi, tuwe na watu wachache lakini waweze kupata elimu vizuri, lakini na sisi pia itusaidie. Sababu kama unawatrain watu obviously utahitaji muda wako na nini, na vitabu tunampa kila kitu tunamwelekeza. Yes.
Kuna video moja niliona mnatengeneza madumu, nafikiri hiyo ndo ile process au ndo njia ya umwagiliaji maji. Sasa je, yale mnakuwa ni kwenu nyinyi pekee kutumia ama pia mna supply kwa wateja ambao labda wanahitaji service kama hiyo?
Kwa njia ya madumu tulichokuwa tunakifanya mara ya kwanza ilikuwa tulikuwa tunaweza tukamwelekeza mtu au tukamtumia pipe tukamwambia atoboe aweke. Tulipata changamoto, kuna baadhi ya wakulima walisema hawana vitu vya kutobolea, walikuwa wapate matokeo. Tukasema okay, kwa sababu si kazi yetu ni kusimplify na kumrahisishia mkulima, ngoja tufanye kitu. Tukatafuta madumu tukawa tunayatoboa kabisa, tunampa mkulima package ambayo iko full, tumeshamtobolea. Ikiwezekana kwenye hiyo package yake tutamtumia mpaka miche yake, akifuata akifika tu ataangalia Instagram, kuna video ya kwanza tu iko pinned na video tunamtumia, ataangalia jinsi ya kuinstall. It's very easy kwa sababu madumu yanakuwa yashatobolewa, akifika pale ni kupachika tu, ni kuweka. Kwa hiyo ni madumu ambayo tunawatumia wakulima wengi mikoa mingi Tanzania, na tunashukuru wengi wanatoa mrejesho kwamba walikuwa wanaona kwamba drip irrigation ilikuwa ni kwa ajili tu ya watu wenye pesa nyingi sana au watu ambao wako nje ya nchi, lakini sasa hizi ni kila mtu anatumia. Yeah.
Sawa. Kuhusu usafirishaji wa miche, mnatumia njia gani mpaka unahakikisha mche unafika kwa mhusika bila kuharibika?
Tunatumia njia moja nzuri sana. Kwanza ni kuhakikisha mche unakaa sehemu salama, lakini chombo ambacho tunatumia kusafirishia itafuatana na idadi ya miche. Kama mtu akitumia miche mingi, tutatumia tenga kubwa la nyanya ambalo ni ile box la mbao, lakini pia miche itakuwa inaweza kupumua vizuri, ila tunaweka sehemu ambayo hamna miche yake haitakandamizwa, itakaa sehemu salama na itafika vizuri. Na tunashukuru mrejesho ambao tunapata kutoka kwa wakulima. Wengi walikuwa wanachukua miche ya eka moja, sasa wanachukua mpaka eka 2, eka 3, kwa sababu inafika vizuri na wanapata matokeo mazuri ukilinganisha na ile miche ambayo wanang'oa chini. Na miche tunatumia basi tofauti tofauti, makampuni tofauti tofauti tunafanya nao kazi, tunawapelekea kwa maagenti, basi watu wanaenda kupokea miche kwenye vituo. Tunashukuru sana kwa support ambazo tunapata kutoka kwa wateja. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, nimefurahi sana. Labda wewe kwa maneno yako, kwa kauli yako, unawashauri nini vijana wa Tanzania katika swala zima la kilimo, na vile vile labda utaiomba nini serikali ya Tanzania ikusaidie kuhakikisha labda wewe unapata fursa nzuri ya kuwasaidia vijana ambao labda hawana kazi na waingie kwenye kilimo?
Cha kwanza nashukuru kwanza kwa kitu kizuri ulichoniambia niongee. Kwanza nilikuwa napenda kutoa wito kwa vijana wengine, vijana wenzangu wa Tanzania kwamba kila kitu ambacho unakiamini kwamba kinaweza kukupa pesa, kwanza lazima ukipende. Kwenye kukipenda lazima ukiamini. Tunaamini ukikipenda, ukiamini utakifanyia kazi. Labda wito wangu tu ni kuambia kwamba haitakiwi tuwe na kuwaza mafanikio ya haraka. Tuwekeze kwanza kwenye kujifunza, tupate elimu ya kutosha. Tukienda kufanya kile kitu tunaamini tutapata matokeo mazuri. Changamoto nyingi ambayo tunaipataga ni kwamba tunakurupuka. Ukisikia mtu ampata milioni 50 kwenye kilimo cha nyanya, unasema sasa mimi nataka nipate milioni 100, alilima eka 3, mimi nataka nilime eka 6. Kumbe wewe itakiwa kwanza upate elimu. Ukishapata elimu sasa ndio uende kulima kufanya kile kilimo cha nyanya. Vijana wengi unakuta hawafanyi hivyo vitu. Kwa hiyo ni wito wangu kwa vijana wawekeze kujifunza, wakishajifunza hicho kitu wakifanye. Nipo mimi hapa, nitaweza kutoa support, kushirikiana, lakini pia serikali yangu Naamini wanatusikiliza pia nao wanatuangalia jinsi gani tunafanya, waangalie jinsi gani ambao tunaweza tukashirikiana na vijana wenzetu kushirikiana. Mimi nipo tayari kwenda kutoa elimu kwa vijana wengine mikoa tofauti tofauti, na ambacho nilikuwa nasisitiza, tuweke mashamba darasa ya mfano, iwe kila mkoa vijana wana sehemu ya kwenda kujifunza kwamba okay, mimi hapa sehemu fulani ndo benchmark yangu, hichi kitu ninachokifanya ngoja nikaangalie sehemu fulani kimefanyika vipi, ili niweze kupata matokeo zaidi. Kwa sababu sisi hapa Kilimo Halisi, mafanikio zaidi ambayo sisi tutajivunia kama tumeyapata ni kuona tumetengeneza ajira kwa watu wengi. Hayo kwetu sisi yatakuwa mafanikio makubwa sana, na kwa sababu tunaamini mtu ambaye tutamsaidia atapata ajira, na yeye pia ataweza kutoa fursa kwa mtu mwingine, atasaidia familia yake, lakini pia anaweza katengeneza ajira kwa watu wengi. Sasa kwa mfano, mara ya kwanza tulikuwa tuna watu kama watano tu wanafanya kazi hapa, lakini kwa saizi kuna siku tunakuwa mpaka na watu 20, 15. Hicho si ni kitu kikubwa kwetu, tumeweza kutengeneza ajira kwa watu wengi, so we are very proud, lakini tutamwomba Mungu aendelee kutupa nguvu na uzima tutengeneze ajira nyingi zaidi, kwa sababu tunaamini nguvu tulionayo tukiongezewa nyingine tutafanya kitu kikubwa. Labda tu hatuwezi kusema tuna plan nini, lakini kikubwa ni kwamba tunafikiria kutengeneza ajira nyingi zaidi, na kuna vitu ambavyo tutafanya kabisa on future. Tunaamini tuna mpango kazi tutavifanya na vitakuwa vizuri, tutaweza kuwafikia watu wengine zaidi na zaidi. Tunathamini michezo, tunathamini kazi, kwa hiyo kote huko tutajaribu kuweka nguvu ili tuweze kupata matokeo. Asante sana. Yeah.
Asante sana, asante sana. Huyo alikuwa ni Meshack Lwenje ambaye ni mmoja kati ya waandamizi wa Kilimo Halisi. Ni kijana mdogo lakini akili yake ni kubwa kuliko umri wake, na kama anavyosema, kitu kimoja ambacho nimekipenda, anasema yeye anajivunia zaidi kuhakikisha kuwa vijana wanaondoka katika swala la kutokuwa na kazi. Kuandaa ajira ni azma yake kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wa serikali ya Tanzania wamtizame kwa ukaribu zaidi, wampe sapoti ili apate kufanikiwa malengo yake na kuwafanikisha vijana wengine kuingia katika kazi. Katika kipindi chetu cha leo cha Tupige Story nimepata kuzungumza na watu wa kilimo halisi ambacho kama mlivyosikia Meshack ameondoka, vile vile kuna vijana wake ambaye mmoja anaitwa Elisha. Kwa hiyo wacha nimsikilize Elisha, yeye anazungumziaje kuhusu swala zima la kilimo halisi, alafu utendaji wake, changamoto anazopitia na kama wao wanaweza kuhimili harakati akiwa bosi wao hayupo. Kwa hiyo wacha tuwasiliane naye Elisha. Elisha, mambo vipi?
Safi tu bro, za huko.
Huku fresh kabisa. Mimi nimefurahi bwana kukubali mwaliko wangu, na nimezungumza na Meshack, amezungumzia masuala mengi kabisa, lakini sasa nataka nisikilize kwa upande wako. Unajua watu wanapokuwa mabosi, wengine wanakuwa wakali, wengine kama wanaotumwa na mabosi wanakuwa hawezi kufanya chochote. Wewe labda katika kipindi, katika hichi kilimo halisi, labda unashughulika na nini zaidi?
Sisi nashukuru kwa majina naitwa Elisha. Sisi tunajishughulisha na hizi shughuli za kilimo halisi, tunamsaidia kupokea wageni wanaoingia hapa na kuwahudumia, vile vile na kusafiri kutengeneza drip kama alizoongea.
Sawa, kupokea wageni.
Ndio.
Endapo yeye Meshack hayupo na wageni wamekuja wanataka huduma, nyinyi mnakuwa mnamwambia mgeni kuwa bwana, samahani, bosi hayupo, uje baadaye, ama mnaweza mkampatia huduma hata akiwa bosi hayupo?
Hata akiwa yupo tunapokea mgeni tunamhudumia, kwa sababu kila kitu tunakijua. Kwa akiwa hata hayupo yupo, tunaweza kumhudumia kitu anachokitaka tunampatia. Iwe ni mtu ambaye amepiga simu, tutapokea simu yake, tutamsikiliza anachokitaka, kama ni kulipia analipia, basi tunaandaa mzigo wake alafu tunautuma.
Elimu ya kazi hizo umeipatia wapi?
Ni hapa hapa Kilimo Halisi nimeipata, sio sehemu nyingine, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu chochote, lakini kupitia yeye mwenyewe nilikuwa nafanya naye kazi, lakini nikawa ni ameondoka yeye amekuja huku, mimi nikawa nimebaki Mbeya. Kwa hiyo nilikuwa sifahamu chochote, mimi mwenyewe nilikuwa namfuatilia Instagram. Baadaye baada ya kumfuatilia sana, nikaona posti yake hivi yupo kwenye miche, nikamuuliza bro, huko ni shughuli gani unafanya siku hizi? Akasema ni ya kuzalisha miche. Akasema kwa baadaye nikiwa vizuri basi nitakwambia na wewe utakuja ili nikufundishe. Nikasema sawa, nitashukuru. Baadaye akanitafuta akasema sasa nataka uje. Nilipokuja huku basi ndo na mimi nikaanza kujifunza. Kwa hiyo na mimi nimejifunzia ni hapa hapa Kilimo Halisi.
Changamoto gani kubwa unaipata?
Kuhusu kilimo au kuhusu wateja au kuhusu nini?
Changamoto yoyote unaipata katika kazi yako, ikiwa kama wateja, kilimo, mifugo, wewe kila unayoona ni changamoto ipi ambayo inakusumbua?
Labda mi changamoto kubwa ambayo naona kidogo inasumbua ni ile unavyojitahidi. Unajua watu wengi wanaangalia Instagram. Sasa mtu ukishampata na yeye akisha kuona, yani ile kitu kuamini kwamba ni kweli hawa watu wanafanya hichi kitu, yani kwamba anaweza akawa anataka mzigo, lakini mwisho wa siku anashindwa kuamini kwamba je, hivi huu mzigo kweli nitapata? Labda watakuwa ni hao matapeli wa mtandaoni na nini. Kwa hiyo unaweza ukampata mteja akawa anataka kweli mzigo, lakini issue inakuwa ni kuamini. Unajaribu kumwaminisha, lakini inakuwa ngumu, anakuwa bado haamini. Kwa hiyo ndo naona labda ni changamoto kubwa sana.
Labda mshawahi kupata wateja ambao wanalalamika kuwa bidhaa zenu quality yake ni ndogo ama bidhaa zenu zimewafika zikiwa zimeharibika?
Hapana, kwa kweli. Kwa hivyo labda akifanya uzembe tu yeye mwenyewe kuchelewa kwenda kupokea mzigo, ila kiukweli hatujawahi pata hivyo, ila tu tunakutanaga na zile SMS, anakushukuru kwa kile alichokifanya na anakutumia vitu alivyovifanya, kwamba miche yenu labda mlionipa nilichokipata ndo hichi hapa. Kwa hiyo ni hivyo tu, shukrani sana sana ndo hizo tunazipata.
Sawa, kuna chochote cha kuambia vijana?
Cha kuambia vijana labda kweli wengi wamesoma, kama mimi hapa sijasoma, elimu yangu ni ndogo, lakini naongea na watu wakubwa ambao mpaka mimi mwenyewe naanza kujishangaa sijasoma. Kwa hiyo labda cha kuambia vijana ni kujitahidi, wasibezi sehemu moja, kwamba labda akisoma tu abezi sehemu moja, ajaribu kuingia pia kwenye kilimo, kwa sababu kilimo na chenyewe ni ajira kubwa kubwa tena sana, kwa sababu kama mimi hapa ukiangalia sehemu niliyotoka na niliyopo sasa hivi ni vitu viwili tofauti, lakini ni kupitia hichi hichi kilimo. Kwa hiyo watu wakiingia mtandaoni wananiona, wengine wanaonijua kwamba hongereni, mnapambana na nini hivyo, lakini sijasoma, ni kilimo tu nafanya. Kwa hiyo wasibezi sehemu moja, wajitahidi kuingia pia na kwenye kilimo, na kwenyewe kuna hela, ni ajira kubwa pia.
Asante sana, asante sana Elisha. Huyo alikuwa ni Elisha, mmoja kati ya wafanyakazi katika hii project ya Kilimo Halisi.
Ndio.
Shukran sana.
Ah, asante.
Bado nipo katika Kilimo Halisi katika kipindi chetu cha Piga Story.
Yes.
Kwa hiyo bado nimepata fursa nyingine ya kuzungumza sasa hivi na mwanadada ambaye naye yupo katika project hii ya Kilimo Halisi. Tunataka tujue yeye anashughulika zaidi na nini, na vile vile kama atakuwa na changamoto itabidi atueleze. Rosie, karibu.
Asante.
Labda ungenieleza kwa ufupi kabisa Rosie ni nani?
Naitwa Rosemary, nipo hapa Kilimo Halisi. Nimeajiriwa kwa muda mfupi, najifunza funza vitu vingine baadhi.
Sawa. Labda wewe umeanza kazi hapo mwaka gani na kitu gani kilikupelekea uende ukafanye kazi?
Nimeanza mwaka huu, sina muda mrefu sana. Ndio,
Na sababu gani ambayo ilikupelekea labda uende ukajiunge kwenye Kilimo Halisi?
kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza na napenda pia kilimo.
Umejifunza hapo hapo ama ulikuja na elimu yako?
Hapana, nilikuwa sina elimu yoyote, nimejifunzia hapa hapa.
Sawa. Kwa hiyo kazi zako kubwa ni zipi?
Ndio, kuotesha, kuhamisha miche, yaani zote zote tunafanya, kuuza pia, kusikiza wateja, hivi zote yote.
Kuuza, kuuza.
Sawa. Tuseme Elisha hayupo, Meshack hayupo, yupo Rez peke yake. Wamekuja watu wanataka kuweka oda, watu wanataka kununua miche, watu labda wanataka service nyingine zozote. Wewe unaweza ukazifanya hizi kazi bila ya wao kuwepo?
Ndio naweza, lakini baadhi na baadhi, kama ni wateja wa drip hivi, yani kidogo bado sijajua, na nyanya pia bado sijajua.
Okay.
Ndio.
Changamoto yako kubwa ni ipi katika Kilimo Halisi?
Changamoto ambayo napitia ni mfano, yani herbs nyingi ni za Kiingereza, yani majina yao ni ngumu kutaja, labda ni hizo.
Yaani wasauti kama mzungu fulani hivi, kwa hiyo mengine tunashindwa kutamka.
Kwa hiyo wewe majina ndo changamoto kuliko utendaji. Utendaji unaonekana uko vizuri kabisa.
Kawaida, sio sana.
Sawa. Unaonekana ni si, nafikiri labda kutakuwa kuna kina dada wengine katika hiyo project, lakini wewe ni ambaye labda kwa sasa hivi napata kuzungumza na wewe. Nakupa fursa hii uwashauri vijana, kwa sababu wewe unaonekana bado mdogo, uwashauri vijana ambao wanahisi maisha yako mjini na sio shambani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unawaeleza nini?
Kilimo ni kizuri, alafu sasa hivi kila kitu ni kilimo tunategemea. Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi na hawataki kazi ngumu ngumu, kazi za kuchochesha, lakini kilimo ni kazi nzuri na inaleta faida kwa wakati mzuri hivyo.
Sawa, asante sana Rose, asante kwa wakati wako, shukran sana.
Yes.
Bado tupo katika kilimo halisi na bahati nzuri nimepata fursa ya kuzungumza na watu wengine tofauti tofauti. Kwa sasa hivi nimepata mwingine mwanamama, Mama Sha, karibu katika kipindi chetu.
Asante.
Labda utueleze tu kwa ufupi Mama Sha, nini kitu kilichokupelekea ukaenda kwenye kilimo halisi?
Kilimo halisi inasaidia na inatupa ajira watu wengi na inasaidia katika maisha pia. Kilimo halisi ina faida kubwa sana.
Sawa. Unasema kilimo halisi ina faida kubwa sana. Labda wewe ulisomea popote ama uliamua tu uende hapo, ujifunze hapo, usomee hapo hapo?
Sijasomea popote, nimeamua kuja kusomea, kujifunzia hapa.
Okay. Changamoto gani kubwa ambayo unaipata kwenye hapo kilimo halisi?
Changamoto
Naam.
labda aina mbalimbali ya nani mint, kuna nani aina mbalimbali za herbs, majina yake ni magumu kuyashika,
Kwa hiyo mbali ya majina, labda kazi nyingine zote kwako hazina shida.
hazina shida.
Sawa. Unawashauri nini akina mama ambao labda wanahisi kilimo ni kazi ya watu wa vijijini na sio kazi ya kuwapatia maisha?
Ninawashauri wajitokeze, wasichague kazi, wawe na jitihada, wafanye kazi zozote zile ili waweze kuishi.
Sawa. Kuna chengine chochote labda cha kuongezea?
Hapana.
Asante sana, asante sana. Huyo alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wa kilimo halisi kama ulivyomsikia yeye anasema majina ya mbegu au herbs ambazo zinakuja kwa jina la Kiingereza kwake inakuwa ni mtihani, lakini shughuli nyingine zote za kilimo amesomea hapo hapo na anakwenda vizuri. Wakina mama tusikae nyumbani tukafikiria labda maisha yanapatikana mjini. Kama ulivyosikia Mama Chanja, yeye yuko vizuri kabisa na anapenda kazi zake anazozifanya. Bado tupo katika kipindi chetu cha Tupige Story. Hali inaendelea kuwa nzuri kabisa kwa sababu nimekuwa nimefarijika kupata watu tofauti tofauti. Kama mnavyoona mbele yenu hapo kuna kina dada wawili ambao watajitambulisha wao wenyewe na watanijulisha nini kazi zao. Karibuni.
Asante.
Naam, labda Hidaya ungeanza kujitambulisha alafu tueleze kwa sababu gani upo kwenye kilimo halisi.
Kwa majina mimi naitwa
Kwa majina naitwa Daya Marusu, niko Kilimo Halisi. Tunafanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kujipatia kipato. Ndio.
Okay. Na mwenzako?
Kwa majina naitwa Sara Marco, niko Kilimo Halisi kwa ajili ya kujipatia na kujifunza pia kwa shughuli mbalimbali.
Sawa. Kitu gani ambacho kimekufanyeni muende kwenye kilimo halisi?
Kilimo ni kitu kizuri kwa vijana kwa sababu inatusaidia kupata ajira na kujifunza vitu mbalimbali na kujua jinsi ya kukinga miili yetu kwa vyakula mbalimbali ambavyo tunakula. Ndio.
Sawa. Ni kilimo kitu kizuri ambacho mnasema labda kwenye kujikinga kwenye swala zima la afya. Je, swala la kipato, mnapata kipato cha kujitosheleza pamoja na familia ama ndiyo tu kwa sababu mnataka afya ziwe njema?
Tunapata pamoja na kujishughulisha na familia, tunapata kipato.
Sawa. Labda hapo kwenye kilimo halisi kuna changamoto gani kubwa nyinyi mnazipata?
Changamoto ni kuna vitu ambavyo kuna herbs ambazo hatujazishika. Bosi wetu hapo najua ni Uingereza kidogo anaweza akatusaidia.
Kwa hiyo wengi inaonekana changamoto ni Kiingereza kuliko mambo ya kilimo chenyewe, miche labda, kumwagiliaji.
Umwagiliaji tumefundishwa.
Ndivyo.
Sawa. Kwa hiyo kwenye swala zima la kilimo inaonekana mko vizuri kabisa, isipokuwa tu majina ya mbegu labda na mazungumzo ya boss yanakuwa ndio yanawachanganya zaidi. Mnaonekana ni vijana wadogo, labda mtawashauri nini? Kila mmoja anataka atoe ushauri wake kwa vijana wenzenu, aidha wa kike au wa kiume, juu la swala zima la kilimo.
Kwa kijana mwenzangu mimi namshauri afanye kilimo, kinatoa tu kimaisha. So unakuta kijana mwingine anakaa nyumbani anamtegemea mzazi, hapana. Kwa anatakiwa ajishughulishe.
Sawa, Hidaya.
Kilimo ni kitu kizuri kwenye maisha, kwa maana bila kilimo watu hatuwezi ishi. Kilimo ni kitu kizuri, watu wajishughulishe na kilimo, walime. Ni kitu kizuri sana kwenye maisha.
Okay, asanteni sana, asante sana Hidaya, asante sana na mwenzako Rose, eh?
Sara.
Sara,
Ah, Sara, asante sana.
Asante pia.
asante pia.
Sawa. Bwana, bado tupo katika Kilimo Halisi. Leo nimefurahi sana katika kipindi ambacho kikubwa kimoja ambacho nimekifanya katika karia yangu yote ya kipindi cha Tupige Story. Hichi ni kimoja ya kipindi ambacho nimefurahika na nimepata watu wengi kabisa. Mbele yenu mnaona niko na kijana anaitwa Mgunda. Yeye nataka kwanza tupe majina yake halisi, alafu atueleze kwa nini anaitwa Mgunda, then baada ya hapo tutafuata masuala mengine. Mgunda, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Elia Mwashipindu, ukipenda kuniita Mgunda ni sahihi pia.
Kwa nini Mgunda?
Kwa nini Mgunda? Mimi naipenda timu yangu na isitoshe hiyo muda naanza mimi kufuatia mambo ya mpira, kulikuwa na kocha mmoja alikuwa anaitwa Mgunda. Mimi nilimpenda na mimi nikapatiwa jina la Mgunda.
Wae timu yako wewe ni ipi? Coast ama Young ama Simba?
Ni Simba.
Sawa. Bwana, mwanzo nilipokuwa nazungumza na Meshack alikusifu sana katika mambo ya kuset mitambo ya umwagiliaji.
Ndio.
Labda kabla ya kufika huko kwenye masuala hayo ya setting, wewe ilikuwaje ukajikuta upo katika kilimo halisi?
Nimejiunga na kilimo halisi sababu nilikuwa kutoka nyumbani, nilikotoka Mbeya, nilikuwa napenda kilimo. Nilipopata hii chance ya kufanya kazi ya kufanya hii mambo ya kufanya fanya hii kazi ya kilimo halisi, kilimo kiujumla, nilikuwa napenda. Kwa hiyo nilipofika hapa nikawa tayari nipo, nikaanza kujifunza pole pole mpaka nikawa nipo fiti.
Sawa. Kazi zako kubwa ni zipi hapo?
Ndio. Hapa mimi kazi zangu kubwa ni kusimamia habari za miche, drip irrigation, yani vitu vyote vya hapa nyumbani vinavyohusika na hapa vyote.
Okay. Nimesikia kuwa unasafiri unakuwa unakwenda mikoani kufunga hiyo system ya irrigation.
Ndio.
Labda ujuzi mkubwa au kitu gani ambacho kimefanya wewe ndio unasafiri kwenda kufunga hizo system za irrigation?
Ndio. Ni ujuzi tu, najua kitu ninachokifanya. Kwa hiyo nikienda kufanya ninavyotumwa nje ya mkoa, tayari nakuwa na ujuzi ambao upo ni mkubwa zaidi. Nikienda kufanya nakuwa nipo fiti, siwezi kuharibu kazi, ndio maana natumwa sehemu ya mbali.
Uko fiti, huwezi kuharibu kazi, ndio maana unatumwa sehemu ya mbali. Sitarajii kuwa katika kazi yako wewe huna changamoto. Labda changamoto kubwa ambayo unaipata katika kazi yako ni ipi?
Changamoto ni ndogo ndogo zinatatulika ambazo nazipata kwenye hiyo kazi. Ni changamoto ambazo ni ndogo ndogo, ni changamoto ambazo zinatatulika tu, yani changamoto ambazo yani ni ndogo.
Kama
Kwa mfano ni kukosa material pale ambapo ninataka kufanya kazi kwa muda huo, lakini sina kwa muda huo, lakini ndio changamoto ambazo ni sana, lakini sio sana, nazo nikazitatua kwa muda huo.
sawa. Unawashauri nini vijana ambao tunakaa tukafikiria maisha yetu sisi ni mjini tu, lakini kilimo si kazi zetu na kilimo labda vya wazee?
Ndio. Na kila Wanaaminia sana kwamba ukiwa na elimu ndio unaweza ukafanya kitu kikubwa. Hata usipokuwa na elimu unaweza ukafanya kitu kikubwa kuliko.
Kwa hiyo kusema hivyo wakulima hawana elimu.
Ukiangalia vizuri, sisi wakulima wanasema sisi kama hatuna elimu, lakini kumbe tuna elimu kubwa ambayo ukijiamua wewe mwenyewe kujitengenezea elimu yako unakuwa pazuri zaidi kuliko mtu. Maana kuna wengine, mimi nilivyotoka huko mjini, kuna mwingine amekaa anasema mimi nimesoma nasubiri ajira, lakini kumbe kuna ajira zipo humu mtaani, takiwa ufanye wewe mwenyewe uweze kupata hiyo ajira.
Sawa. Sawa, asante sana Mgunda, nitakuita jina la Mgunda kwa sababu ni mpenzi wa timu ya Dar es Salaam Simba.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ah, nawe ni mpenzi wa Simba eh?
Nimefurahi sana kuwa nawe na tunataraji labda tutaendelea kuwasiliana zaidi katika vipindi vijavyo.
Ndio.
Shukran sana.
Asante sana.
Watazamaji wetu wapenzi, sina la ziada isipokuwa tu napenda kuwashukuru wana timu ya Kilimo Halisi ikiongozwa na Bwana Meshack Lwenje ambaye kwa namna moja au nyingine anaonekana amefanya kazi nzuri kabisa kuhakikisha kwa vijana wanakubaliana naye na wanaingia katika kilimo. Kwa hiyo mimi sina la ziada isipokuwa tu napenda kuhamasisha serikali yetu ya Tanzania iwatizame vijana hawa, itie mkono wa kuwasaidia na kuwasapoti ili kuhakikisha kuwa vijana wengine nao wanapata ajira kupitia ajira kama alizozianzisha Meshack katika Kilimo Halisi. Na vile vile kwa wateja ambao wako mbali mbali na Tanzania, wasilianeni nao Kilimo Halisi ili mpate masomo ya namna gani ya kuendeleza kilimo, namna gani ya kupambana na maradhi labda ya miche au maradhi ya mazao ambayo yanapatikana. Wao wanaonekana wako vizuri kabisa, wamepitia katika masomo mbalimbali na kusudia mwenyewe Meshack amepitia katika masomo mbalimbali. Kwa hiyo kwa leo sina la ziada isipokuwa tu kama hujasubscribe tafadhali fanya hivyo, share video zetu, like na weka comments pale chini ili tupate kusonga mbele. Kwa leo sina la ziada isipokuwa tuishie hapa. Kwaherini.